Sababu ya kwanza ambayo inaua biashara nyingi sana, na kwa asilimia 42 ya biashara zote ambazo duniani na Tanzania ikiwemo ndani hufa kabla ya waliozianzisha kufikia malengo, ni watu kuanzisha biashara ambazo hazina uhitaji mkubwa katika soko ambalo wao wanapeleka. Tujiulize kwanza, kwa nini tunaanzisha biashara? Au wewe unataka kuwa mjasiriamali, kwa nini unataka kuwa mjasiriamali? Swali la kwanza ambalo watu wengi hawajiulizagi, kwa sababu tu uliajiriwa, umefukuzwa kazi, nataka kuwa mjasiriamali. Sababu tu sijui umetoka shule, umeapply kazi hujapata, nataka kuwa mjasiriamali. Sasa ukiwa na mihemko, ukianzisha biashara kwa mihemko, unajikuta unaifanya biashara ambayo katika soko haina uhitaji mkubwa. Kwa hiyo unajikuta unatumia nguvu sana kutangaza biashara yako, unatumia muda mwingi sana kutembeza biashara yako, lakini mwisho wa siku matokeo yake ni madogo kama vile unavyotarajia. Kwa nini? Kwa sababu umeleta biashara sokoni ambayo haihitajiki. Leo hii unavyosema nataka nianzishe biashara ya kufuga kuku, ni kitu gani umekizingatia? Kwa nini umeamua ufuge kuku? Kwa nini sio kuuza karanga? Na kama umesema kwamba mimi nataka nifungue shule, kwa nini ufungue shule? Kwa nini usifungue garage? Unaposema nataka nianzishe kituo cha TV, kwa nini umesema nianzishe kituo cha TV? Kwa nini nisinunue mabasi usafiri? Kwa hiyo ni lazima uwe na sababu ya msingi iliyokupelekea wewe kwenda kuanzisha biashara hiyo. Maana nasema kama unapoanzisha biashara, hakikisha biashara hiyo, kitu unachotaka kukileta kwenye soko kiwe kina uhitaji. Watu watakuwa tayari kukinunua, watu watakuwa tayari kukulipa pesa wewe ili wewe uwape huduma ambayo wewe unaitoa. Kwa asilimia 42 ya biashara ambazo zimekufa duniani huwa zimeletwa na katika vitu ambavyo haviko, watu hawavihitaji au watu hawapo tayari kulipia kwa ajili ya hivyo ili waweze kuvipata. Cha msingi sana inabidi uweze kukizingatia. Tunasema kwamba tatizo kubwa ambalo Waafrika wengi tunalo na Watanzania wenyewe tukiwemo, tunaanzisha biashara kutatua matatizo yetu sisi wenyewe, sio kutatua matatizo ya wateja au watu wanaotuzunguka. Kutatua matatizo yetu sisi wenyewe. Kwa sababu nina shida, sina pesa, nahitaji kufanya mambo makubwa zaidi, kwa hiyo inabidi nitafute mbinu za kutafuta pesa. Mbinu ya kwanza kutafuta pesa, niwe mjasiriamali, nianzishe biashara. Lakini msingi wa biashara yoyote inayokuwa ni kuangalia ni matatizo gani ambayo watu waliokuzunguka wanayapata, na wewe uwe ni mtoa suluhisho katika hilo tatizo. Kuna shida ya usafiri, watu wana shida ya usafiri, wanatembea umbali mrefu. Wewe sasa ndio hapo useme ninunue bodaboda, ninunue daladala, niiweke kutatua lile tatizo ambalo watu wana experience kwa eneo lile. Hapo utakuwa umewin na unaweza kupata faida ambayo ile unaitegemea. Kuna shida ya labda vyombo, kuna maduka yapo mbali sana. Unapoleta duka lako eneo kama lile, tayari unakuwa umetoa suluhisho kwa watu walikuwa wakisafiri kwenda umbali mrefu kufuata huduma, lakini wewe umeileta eneo lile. Kwa hiyo unaposema kwamba nataka nianzishe biashara ya kufuga kuku, hakikisha katika eneo lako ambalo umeanzisha biashara hiyo kuna uhitaji wa hiyo bidhaa ambayo wewe unaileta. Usifuge tu kwa sababu mtu fulani amefuga, umemuona amefanikiwa. Biashara nyingi sana huwa tunazianzisha kwa mihemko. Tumemwona mtu fulani tu amenunua gari, amejenga nyumba, mwanae anasoma shule nzuri kwa sababu tu alikuwa anafuga kuku, basi na mimi nataka wanangu, nataka niishi maisha kama yale, na mimi nahisi kumbe kufuga kuku kunalipa, na mimi naingia kichwa kichwa bila kujua mwenzangu alifanya hivi na hivi. Wakati mwingine pia tunatoka huku Dar es Salaam, tunaona biashara fulani ina kiki, iko vizuri, unaenda zako huko Mtwara, Dodoma, unadhani biashara hii kule itafaa, kumbe kwa Dar es Salaam ile biashara ndio ina soko, lakini sio huko unapokwenda. Kwa hiyo ni lazima uangalie biashara unayoileta iwe ina soko. Hiyo ni sababu namba moja inayoua biashara nyingi, na pia ni sababu namba moja itakayofanya biashara yako ikue zaidi. Hakikisha bidhaa unayoileta sokoni, hakikisha huduma unayoileta sokoni iwe na uhitaji, watu wanahitaji.